Majina naitwa Sheila Juma Mchamba, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nuru ya Binti. Leo tarehe 16 mwezi wa 6 2023 tulipata wasaha wa kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika duniani, na kwa upande wetu sisi tulikuwa na ajenda ambayo ajenda yetu ni madai kwa serikali kubadilisha mifumo ya usimamizi wa kesi za ubakaji na ulawiti ili zimsaidie mtoto kupata haki zake. Kwenye siku hii ya leo tulikuwa na baadhi ya mabango ambayo tulikuwa tuna address kwa serikali lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Bango la kwanza lilikuwa ni mtoto wa mwenzio sio mkubwa mwenzio. Kuna hii notion sasa hivi ambayo inasambaa ya kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio, na ndio ambayo imetufikisha hapa leo. Watu wazima wamekuwa hawawachukulii tena watoto kama watoto, bali wanawachukulia kama watu wazima wenzio, watu wazima wenzao, na ndio maana vitendo vya ubakaji na ulawiti vimekuwa vikiongezeka kwa kasi kubwa sana. Bango la pili ni haki kwa watoto. Kwenye haki za watoto, moja kati ya haki za watoto ni kupata malezi bora kutoka kwa wazazi na walezi wao. Watoto wamekuwa hawapati malezi bora, na ndio maana tumefikia hapa leo kwenye ambapo watoto wanabakwa na kulawitiwa. Kwa hiyo watoto leo wamekuja na bango hili kuwaambia wazazi na walezi kwamba wanahitaji haki yao ya malezi bora. Bango la tatu ni wazazi na jamii mtulinde, peke yetu hatuwezi. Jukumu la malezi ni la wazazi pamoja na la jamii. Kujitekea watoto wao wenyewe hawawezi. Leo wakasema wazazi na jamii mtulinde, peke yao hawawezi. Mimi ni taifa la kesho, usiniharibie kesho yangu. Tumekuwa kutokea wadogo mpaka sasa hivi wakubwa tukiamini ya kwamba watoto ni taifa la kesho. Unapoharibu leo ya mtoto inamaanisha umeiharibu kesho yake. Bango linalofuata ni don't touch me. Hili ni bango ambalo I think it is very loud and clear kwamba usiniguse. Unapoanza kumgusa mtoto taratibu taratibu, unaongeza matamanio mpaka tunafika kwenye hayo matukio ya ubakaji na ulawiti. Bango la tano ni mfumo wa sheria wa sasa wa uendeshaji kesi za ubakaji na ulawiti unachelewesha haki kwa mtendwa. Nimezungumza mengi sana, hotuba yangu iligusia hili jambo ya kwamba mifumo ya sheria ambayo ipo sasa hivi haipo kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupata haki yake kwa uharaka. Kwa hiyo tunaiomba serikali ibadilishe mifumo hii ili mradi mtoto aweze kupata haki yake. Hizi ndo zilikuwa jumbe zetu ambazo tulizibeba kwenye tukio letu la leo. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakia watoto wote heri ya siku ya mtoto wa Afrika. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.